Namshukuru Mungu kupata nafasi ya leo kuona DC moja kwa moja mbele ya hadhara.
Ndio. Karibu baba.
Mimi ni mwenyekiti wa eneo lile ambalo lina matatizo, lililokuwa na matatizo kule Makurunge. Mheshimiwa DC, naona unateta, ninyamaze kwanza, ukishamaliza niongee.
Karibu mwenyekiti. Jina baba samani.
Mimi naitwa Richard Towo kutoka Makurunge Relini.
Ndio.
Nina eneo langu, pia ni mwenyekiti wa waathirika kwenye lile eneo. Nakumbuka kabisa tarehe 22, naongea kwa ufupi hapa karibu, lakini tulitoka mbali kama miaka 10 tunapambana na hilo eneo.
Sawa.
Hilo wanalosema hapana, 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 la Sharon.
Ni 338 1200.
Sharon alilokuwa amelichukua kutoka
Ambayo alisema askofu.
askofu ni mmojawapo, aliuziwa na kijiji, na dokumenti tunazo, tumeshaleta serikali ya kitongoji. Kwa hiyo kulikuwa na ujanja ujanja,
Ulifanywa na nani ujanja ujanja?
huu ujanja ujanja pamoja na huyu ulivyomgundua leo.
Baba askofu.
Kwa hiyo baada ya kuhangaika maeneo mbalimbali
Baba askofu unacheza na moto. Yaani nikijiaminisha kwa ushahidi umewadhulumu wananchi baba askofu. Hey, utapata shida. Unakaa kwenye wilaya yangu.
Basi Mheshimiwa DC, kabla ya hapo huyo Sharon alikuja, tukaongea naye, tukamwambia maeneo yetu huna document yoyote, hakuwa na document yoyote, ila viongozi wa kijiji wakiongozana na nani, alikuwa kiongozi huyu nani huyu uliyemwambia ana makosa mengi,
Tuendelee. Na hana document. Abu.
Abu na mtenda, ndio huko alikokuwa, ndio yeye alikuwa anawaeka watu ndani anawafunga kama huyu mama aliyezungumza hapa, mume wake aliwekwa ndani zaidi ya mara 3.
Abu naye ni mjanja mjanja. Ameonewa.
Kwa hiyo hata tunachoshangaa, hata watu wa ardhi ambao ndio wasimamizi wa ardhi wanaona eneo lina kesi, bado wanaruhusu defender zinaingia huku na bado wanasimamia bado.
Jamani. Ndio.
Kwa sababu mimi ninavyojua sheria ya ardhi, kama eneo lina matatizo huwezi kulipima, lakini walilipima. Nimeanza nyuma kidogo. Sasa Sharon akaja siku hiyo ujanja ujanja na viongozi, akawapa heka 150. Na zile heka 150 ni wakina Mtinge, waliuziwa na kijiji, wakati kijiji hakina mamlaka ya kuuza. Mheshimiwa, tumepata shida sana, watu wamewekwa ndani wengi, sio mara ya kwanza, miaka 10 na tunahangaikia. Basi mwishoni kabisa kamishna akaja akasema maeneo tumeshaona kwamba Sharon hana mamlaka ya kuchukua eneo kubwa hivyo ya kamishna, na akafuta, akasema nimefuta, hana mamlaka.
Hayo yalikuwa maelezo ya kamishna wa mkoa.
Tukapewa siku 14 hao viongozi wa ardhi wilaya watupimie, lakini mpaka leo ni mwaka wa 3 wana
Unamkumbuka kiongozi mmoja wa wilaya?
si huyo aliyesimama hapo Mabula na mwenzake yule mwembamba.
Huyu mzee mnene mnene huyu.
Basi
Kumbe kikuracho ninacho ofisini. Yeah.
tumekaa miaka 3, watu wanatafuta mbinu za kuingiza watu, mara aseme TBA, mara nini. Tukasema kama nani kamishna amesema Sharon ambaye alikuwa mhusika hana chake, inakuwaje aliyeuziwa na Sharon awe na chake? Kwa hiyo wakaanza mchakato huo. Tukaenda ofisini mwezi wa pili, wakatuambia hata nyie hamna haki. Halo? Hata nyie hamna haki, na hawa wametumia pesa zao kama nyie. Huyu TBA. Tukamwambia TBA alishaondolewa na kamishna, hizo ni ujanja mnaoleta kuzungusha miaka 3. Inawezekanaje siku 14 ziwe miaka 3 kama sio ujanja ujanja?
Tukaambia sisi basi utuambie lini utatupimia. Wakasema mwezi wa 4. Mwezi wa 4 tumefika, hamna. DC akaja kama yule anaitwa nani? Yule mama. Acha Joketi tulianza naye, huyu wa mwisho sasa hivi. Fatma akatuita ofisini, akatuambia mwezi wa 4 tu nawapa majibu, namuita kamishna. Mpaka wa leo hakuna majibu, ni ubabaishaji tu. Wananchi tunateseka kama mama anavyoeleza, heka 1200 ukimuuliza Sharoni aliyenunua hana hata. Na niseme ukweli, Kabogo mwenyekiti alipewa barua kutoka mkoani, akaita wale wote viongozi waliokuwepo kipindi kile, wakahojiwa, yakaonekana ni majina ya ubabaishaji yaliletwa kwake, kwa Sharoni. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tuna sijui hata ni Mwarabu huyo, mtu anayemfahamu nani wa kijiji huyo.
Huyo Sharoni yeye yuko wapi? Mwampasho. Kwa hiyo alivyofariki mkajimilikisha baba askofu. Hey.
Huyu Mabula ana miaka 5 hapa, ameshakuwa kwake. Kwa hiyo anadanganya danganya watu tu, kuambia kuwadanganya viongozi wote wanaokuja.
Huyu Mabura huyu.
Miaka 15 mtu anakaa ni kudanganya watu tu. Sisi miaka 3 kweli inashindikana kutoa majibu ya kupima. Wanaenda kumdanganya kamishna, lile eneo sio lao. Bahati nzuri huyu Magoma naye alikuwa kwenye mkumbo akawa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kuna ubabaishaji mkubwa.
Samahani mzee. Huyu Magoma aliyeishtaki Yanga.
Hapana, alimshtaki Sharoni na akapewa eneo lake, na sasa hivi hao hao akina Mabula walikuwa
Nitaka kusema Magoma huyu mbona anakuwa hivi?
hao akina Mabula walikuwa wanasema mvamiaji, sasa hivi wanampa, ndio wamempa vibali vya kupima viwanja kule. Sisi wachovu tumekaa pembeni. Kwa hiyo tunaomba hao viongozi.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam, lakini na maeneo huku
Unaishi Dar sehemu gani?
niko nani Kimara,
Kwa hiyo kutoka hapo nenda Dar.
naenda Dar na huku najenga.
Sasa leo unapanda gari ya DC tunaondoka wote.
Nitafurahi sana DC. Naomba sasa,
OCD huyu tunaondoka naye kwenye gari yangu kwa njia ya usalama, sio kwamba nakamata.
hatuna shida hata ukinikamata, umri wangu na miaka 64, niko tayari kwa lolote sasa hivi.
Twende tunaongea hadi Dar. We mtu mwema. We mtu mwema sana. Baba Askofu, nakuomba Jumatatu na dokumenti zako zote saa 3.
Ningeomba mwenyekiti wa kitongoji ana taarifa zaidi, hata mustasari ule wa kamishna nao.
Abu yuko wapi? Mzee Abu, nakuomba Jumatatu saa 4 ofisini. Baba Askofu, hivi Jumatatu na
Nimesema nitakuja na ile timu ya maji, lakini naweza kutuma wataalamu
sasa timu ya maji jamani, naomba mimi nisije kwenye ile timu ya maji, waje wataalamu, halafu mimi nikae na wale ofisini. Sawa jamani? Si ndio? Itikieni basi. Nikae ofisini nije kwenye timu ya maji. Sasa wale wataalamu watakuja kwenye maji. Kwa hiyo kikao saa 4, baba askofu, mzee Abu, na yule mama mwenyekiti, watendaji wote wa kijiji, afisa tarafa.
na watendaji. Kuna huyu mtendaji uliyeambiwa anaitwa Skuzi.
Alafu kuna mtendaji anaitwa Skuu aliyestaafu, yuko wapi?
Skuzi
Skuzi nimeambiwa yuko wapi? Yuko wapi?
aje hapa naye
Skuzi njoo. Wewe unakuwaje bana, mnauza viwanja? Yaani huku kuna kila mtu jujarei. Ujanja janja sana. Sasa kwa mamlaka nilionayo sinaweza nikasitisha. Kama naomba nisimame nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kwa sababu huu mgogoro unaweza ukavunja amani, si ndio? Nitaandika barua Jumatatu dasi. Shughuli, simama hapa baba. Shughuli zote zinazofanyika kwenye kiwanja nasitisha, isifanyike kuanzia leo. Si sheria inaruhusiwa.
mpaka
Shalom, baba askofu, usifanye chochote. Na 332 kisheria. Nitaleta maandishi Jumatatu. Sawa? Anayejenga utaingia hasara. Mzee Abu, tumeelewana?
Nasema sio DC, nasema kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Na hakuna kupima. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ameshatoa maelekezo. Kampuni yoyote inaenda kupima, muone mkurugenzi, kibali kinapitia kwa mkurugenzi. Mimi nina proof. Kwa sababu gani? Kuna utapeli huku. Na wananchi ni waombe, msikubali kupokea kampuni yoyote kuanzia sasa, kwa sababu wameona tunajenga pale kituo kidogo cha reli, wameona tunajenga pale, tunaleta wawekezaji, watu watakuja huko na wadanganya. Msikubali. Akija tu chukua pikipiki, mwambie twende kwa DC. Sawa jamani? Hata mwenyekiti wa kijiji, afisa nani mtendaji, kataa. Anasema mimi nataka kununua, nasema twende tuandikishane kwa DC. Kama ni mtu mwema anakuja, kama sio mwema hatorudi. Na wasii sana ndugu zangu, najua tuna shida, lakini viwanja mlivyo navyo mtapata pesa nyingi mno. Si tuna viwanja 291 pale. Nimebroke, nimemwambia mkurugenzi broke. Hatuwezi kuuza heka moja sawa na trip moja ya mchanga. Ni 300,000, mnadanganywa 200,000, laki ngapi? Alafu siku anakuja na vizawadi pale, anakupiga maneno dalali tu, hana hela. Na sukari usikubali. Vumilieni, kama umeweza kuvumilia miaka 10 utashindwa mwezi mmoja. Mimi ni mniamini, mnipe mwezi mmoja hapa. Niwatafutie watu wenye hela. Na tunaenda vizuri, mliona juzi nimeleta pale wawekezaji, mchakato unaenda. Tumetoa pesa, tunapitisha drone, napima vile viwanja. Mkurugenzi ana milioni 20 ameshaandaa. Tunaenda kupitisha barabara kule kwenye maeneo, inakuwa rahisi. Vitapanda grade. Mnapata pesa. Msikubali hawa majujare hawa wanaoibia pesa, wezi wakubwa na utapeli. Tutadili nao kila mmoja kwa nafasi yake. Kama ni askofu unafanya uhuni, tunakushughulikia kihuni. Full stop. Kama wewe ni mtumishi wa serikali unaleta uhuni kwenye dhamana uliyopewa, tutakushughulikia kihuni. Kwa sababu mtu ambaye amepewa dhamana alafu analeta uhuni kwa wananchi, tunamshughulikia kihuni. Tunamshughulikia sio kama askofu, ila anaitwa nani? Tena tusitumie jina la askofu, tumuite Mtinge. Kwa sababu tutapata dhambi, tunatumia cheo. Kwa sababu kuna maaskofu wanafanya kazi nzuri ya Mungu. Huyu Mtinge amekuja kihuni, tunamshughulikia kihuni. Muhuni unadili naye kihuni. Ndivyo hivyo ilivyo, si ndio? Wewe bwana ulikuwa afisa mtendaji, umefanya mambo ya ajabu, inakuwaje hapa? Ila mpeni mic nielezee kwa wazi wazi, Sharumu ni nani, hicho kiwanja alitoaje na nini, imekuwaje kwa ufupi. Sasa naona hata kukaa mzuko umenipanda hapa, naweza nikaruka meza sasa hivi hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kwa majina yangu naitwa Mashaka Omari Sukuzi na ndio afisa mtendaji mwanzilishi wa kata hii ya Kiluvya.
Twende kwenye hoja ya Sharumu.
Sharomu ameomba ardhi kwa ajili ya kulima nani haya milonge mwaka 1999 kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya marehemu James ya Mungu akamruhusu Sharomu aje Kiluvya apewe ekari 50 kwa ajili ya majaribio ya kilimo cha mlonge.
Mwaka gani? Kisha
Kwa hiyo serikali ya kijiji wakati ule ya Kiluvya ikamjadili Sharomu na wakwenda kumtafutia eneo la hizo hekari 50 kwa ajili ya majaribio hayo ya kilimo cha mlonge. Sasa baada ya hapo nini kilichotokea? Ndio hiyo kauli inaitumika na wananchi, ujanja ujanja. Sharomu amepata eneo linalozidi zaidi ya ekari 1000, Ekari 50.
saa kwake zilikuwa ngapi? Zilikuwa 50.
Ya, na ndio sheria.
Sasa kidogo unaweza ukaja ukawa rafiki yangu, useme ukweli.
Ndio sheria.
Kwa mkia hapa hapa.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi toka nimestaafu kazi. Ofisi ya ardhi wanajua na wapo Sana.
Sasa twende. Hizi ekari 1200 zilitoka wapi? Akaingiziwa hapa Sharumu.
Ekari 1200 za Sharomu, hata watu wa ardhi siku zote nilikuwa nawaambia amezipata Sharomu kijanja kijanja, hakupewa na serikali.
Kwa hiyo hazipo.
Hazipo kisheria. Sharomu kapata hizo ekari 1000 kwa kuuziwa na wajanja kwa kutumia petty cash.
Yaani Shalom anawapa hela wajanja, wale wajanja wanampelekea majina hata ya marehemu, hata majina ya watu ambao Kiluvya hawajulikani wala hawapo. Ni ukweli kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Ina maana ilikuwa eneo la kijiji.
Ni ukweli kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna jambo moja limefanyika,
Sema ya chama cha maafisa ardhi walisema itakuwa wafanyia.
Yaani ngumu mkuu.
naomba nikwambie Mheshimiwa DC, samahani sana, wewe ni bosi.
Kwa hiyo maafisa ardhi kwenye kikao mlinidanganya.
Naomba mheshimiwa nikwambie mimi nina miaka 64 sasa hapo unaponiona. Nilikuwa mtumishi wa halmashauri, nimestaafu kwa hiari mwaka 2014 nilipotimu miaka 55. Kwa hiyo kwa umri wangu hapa mimi siwezi kuogopa kitu chochote. Kwa maana hata kufa dakika hii nikifa sina kitu ninachohitaji duniani tena.
Sasa mzee Skus, kwanza nikuombe radhi, nimefuta kauli yangu.
Nikwambie kweli kabisa. Ndio.
Uko tayari kutoa ushirikiano kwenye hili?
Sio hapa, hata mahakamani nitatoa ushirikiano.
Njoo Jumatatu ofisini.
Sio hapa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Kazimzumbwi.
Nauli shilingi ngapi hadi ofisi ya DC?
Nauli mimi usafiri wangu ninao.
Mimi nataka nikutilie mafuta. Umesha staafu.
Nikija ofisini mkutantilia mafuta.
Wewe naambia mafuta, unatumia pikipiki nini?
Natumia gari
Gari gani?
Level 4.
Full tank shilingi ngapi?
Mkuu, mimi full tank ile gari naweka lita 50. Lakini pale lita 50, lakini Kazimzumbwi mkuu kuja Kisarawe mimi hata kwa bodaboda nakuja kwa sababu nina vijana wangu na bodaboda.
50,000. Mpige, mweke 50,000, mpe 50,000 hapa. Chukua hapa, hii hapa.
Mimi na vijana wangu na bodaboda.
Chukua hapa 50,000 hapa. Naomba uje na zile nyaraka zote ofisini.
Sasa nyaraka naweza nikazikosa nyingine, lakini nyingine nitaziomba nitazipata.
Tafuta kwa namna yoyote, kama ni kununua tutanunua.
Hata hizi eka ngapi zinazosemwa sijui zimefanyaje, zimeuzwa na serikali ya kijiji kwa waraka ambao umeandikwa na mtendaji wa kijiji kwamba mimi serikali ya kijiji namuuzia DC Magoti ardhi eka kiasi kadhaa. Sijui mnanielewa?
Kaweke mafuta hii hapa usije ukakwama. Chukua hii hapa.
Mtendaji Jonathan na Nundu kafuatilia sana hizo habari.
Diwani anakupa hela.
Nini? Nataka niseme ukweli. Nundu kafuatilia hizo habari, mkurugenzi aliyopita Gama mpaka kaamua kumhamisha Nundu, kumtoa Kiluvya kumrudisha kituo kingine.
Shika hii hapa baba. Shika hii hapa, hiyo 20 na hiyo hapo unaacha nyumbani, unamwambia unaenda kwa DC ya 50. Njoo ofisini tupige mambo. 70 hiyo. 20 acha nyumbani kwa mkeo, la 80, 30 acha kwa mama, 50 lazima mume uwe na mzigo kwenye mfuko. Piga makofi kwa siku. DJ lete wimbo wao, nimeuona mkono wake Bwana. Simameni kwanza tunyoshe mgongo.